Ni mwenyeji wa hapa Dodoma mjini. Nimekuja hapa St. Gabriel kumleta dada yangu. Nimekuja kuangalia vifaa kwa sababu nimempa ushuhuda kwamba vitu vya hapa St. Gabriel ni vizuri. Mimi mwenyewe nimeshanunua na navitumia hadi sasa na vina zaidi ya miaka 14, maana nilinunua mwaka 2010, lakini ukija kwangu bado vinaonekana kama nimevinunua jana. Kwa hiyo finishing ya vitu vya hapa ni vizuri kama mnavyoviona, na ukinunua hauwezi kujuta.
Pengine vitu gani ambavyo umevinunua hapa St. Gabriel na mpaka sasa hivi unajivunia?
Nilinunua sofa set, lakini nilinunua coffee table pamoja na stuli zake. Hadi leo kwa muda wote huo niosema miaka karibia 14 bado vina ubora ule ule.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye yuko mbali, pengine anakusikia sasa hivi kwamba St. Gabriel ni aina gani na vitu ambavyo vinapatikana St. Gabriel ni vitu gani? Licha ambavyo na Johari Media tunaweza tukawaonyesha vitu ambavyo viko, lakini kwa ushuhuda wako na kwa yule ambaye umemleta, kwanza yeye alikuwa anatamani kupata kitu gani kutoka hapa na umemconvinceje mpaka naye akafika hapa?
Okay. St. Gabriel wana vitu vingi ambavyo ni vizuri. Maofisi mengi wanatumia hizi imported, mfano viti wanaagiza, lakini ambavyo havidumu. Lakini tumekuja hapa leo tumekuta kuna viti vya ofisini ambavyo mtu akija kununua kwa kweli atakaa navyo kwa muda mrefu, lakini ofisi yake itapendeza. Lakini pia dadangu nilimleta kwa ajili ya kuja kutazama vitu. Yeye anapenda sana vitu vya mbao. Kwa alivyoniambia tu vitu vya mbao nikamwambia sehemu sahihi ni St. Gabriel. Na ndio maana tuko hapa.
Kwa kweli niko hapa Dodoma sijawahi kusikia, lakini amenileta nikashuhudia vitu vizuri sana ambavyo nimeona vitanifaa kwa nyumba yangu na pia kwa ofisi yangu ambayo napangwa kuianzisha. Kwa hiyo nimependa vitu vingi sana pamoja na viti, coffee table, vitanda ni vizuri, imara sana vinaonekana, mbao ni ngumu, ukishika kiti hivi unakiona kabisa ni kizito.
Na naona umekimbia ukakimbilia ukakaa kweli, naona una enjoy.
Na ukikaa uko comfortable, usikii mgongo ukiuma kwa nyuma. Kwa hiyo vitu ni vizuri, nimevipenda sana.
Hajakosea.
Kwa kweli hajakosea. Yaani nimemwambia nimependa vitu vingi na nina mpango kuja kuchukua vitu fulani ambavyo nimeviona ambavyo bei yake pia sio mbaya, ni nzuri, sio expensive, ni bei ambayo unaweza mtu uka manage kuweza kununua. Na vitu vyenyewe ukiviona ni imara, yaani unaona ukiweka nyumbani kwako, kila atakaye kuja atashangaa na kitakaa kwa muda mrefu. Mimi nashauri watu wanaonunua vitu vya Kichina waachane navyo, waje hapa St. Gabriel, kuna vitu vizuri sana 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 sana. Nikisema vitu vizuri, mimi napenda mbao, kwa hiyo najua kitu gani ni kizuri, ni kipi si kizuri. Kwa hiyo ni sehemu sahihi, waachane na vitu vya Kichina, waje wanunue vitu vya mbao ambavyo vina muonekano mzuri na vinadumu kwa muda mrefu. Napenda vitu vizuri na namwomba Mungu anisaidie na mpango kufungua ofisi yangu mwakani Januari, Mungu akisaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingine naona nitavichukua kutoka hapa. Kitu kikubwa nilichokipenda sana kwanza ni viti, cha pili hizi coffee table, vitanda. Hivyo ndio vitu vikubwa kabisa nilivyovipenda, japokuwa vitu vingine vyote pia ni vizuri sana. Kitu ambacho nimekipa kipaumbele ni kwamba na mpango wa kuondoka nacho ni kitanda.
Hongera sana.
Asante, nashukuru. Mimi nawashauri watu kwamba kwanza waachane na vitu vya Kichina, wapende kutumia vitu vya mbao. Lakini pia vitu vya mbao vinatengenezwa sehemu nyingi sana, lakini sehemu sahihi zaidi ya kupata vitu ambavyo ni vya quality vya mbao waje hapa St. Gabriel.
Naitwa Padri Aloisi Babene, ni meneja wa sekondari na taasisi ya Mtakatifu Gabrieli. Ninahusika na usimamizi wa sekondari na uzalishaji upande wa St. Gabrieli. Kwa kitengo hiki nitaongea zaidi upande wa uzalishaji. Mbao zetu mara nyingi tunatumia mbao za mninga uliokauka vizuri na ambao umepitishwa katika viwango vyote vya kuwa furniture. Ni mbao nzuri kama mnavyoona furniture zilivyo, na zinapitia Viwango vyote vya ubora wa furniture, kwa maana tunaamini kwenye value for money, maana yake thamani ya fedha yako ikuletee kitu kilicho bora. Katika hali hiyo tunampokea mteja na kuongea naye na kumuonyesha vitu mbalimbali kadiri ya hitaji lake na kadiri ya mahitaji ya mtu aliyemtuma. Katika hali hiyo vile vile mteja anapochukua vitu vingi, tunaweza kupunguza bei kwa discount maalum katika kipindi cha Noeli au kipindi kingine chochote kile, kama amechukua vitu vingi kwa maana moja. Lakini tunampa pia ofa ya kumsafirishia mpaka mjini au kumsafirishia mpaka stendi kama anakwenda mikoani, au kumsogezea mpaka alikofikia kwa gharama yetu. Na mara nyingi huwa kama vitu ni vingi hatumchaji, tunampa usafiri bure. Hii ni bonus kwa wateja wetu. Tunao wateja wa aina mbalimbali kadiri ya vitu vilivyokaa. Tunaita katika masuala ya soko ni segments za wateja. Tuna wateja wa maofisi, wateja wa nyumbani wa kawaida, wateja wa serikalini na wateja mbalimbali ambao wanapeleka zawadi labda, manake mahitaji ni haraka zaidi kwenye harusi au zawadi mbalimbali kwa ajili ya kumpongeza mtu. Pia tunawaangalia na kuwafikiria namna ya kuwapatia kipaumbele. Bidhaa zetu zinapatikana St. Gabriel, ni kilomita takriban 17 mpaka 18 kutoka Dodoma mjini, njia ya kuelekea Kondoa, karibu na magereza ya Msalato, mkabala na parokia ya Veyula au Kristo Mfalme, ambapo pana shule ya sekondari na pana idara ya uzalishaji. Tunao wataalamu mbalimbali ambao wengi wamesomea hapa na wengi wamejifunza hapa, hivyo wanajua mteja anahitaji nini. Tunawakaribisha nyote mjisikie huru na nyumbani kuweka oda. Msiogope, kwa kuwa pia tunapokea mtu anayeweka oda kwa kulipa polepole. Endapo kama uwezo wa kupata fedha kwa wakati mmoja ni mgumu, anaweza akalipa kwa installment, lakini bidhaa zikabaki hapa mpaka atakapomaliza malipo yake, tutamfikishia mpaka nyumbani, au anaweza akatumia usafiri wake kuja kuvifuata. Tunafungua kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, na Jumatatu mpaka Ijumaa ni saa 2 mpaka saa 10, Jumamosi ni saa 2 mpaka saa 6. Jumapili tuko katika mapumziko, na sikukuu pia tuko katika mapumziko, isipokuwa siku za kazi. Na mtaona pia namba za simu zimeonyeshwa hapo chini. Nadhani mtaweza kuwasiliana nasi ili kupata kujua mengi zaidi kadri unapokuja, na kuna na wataalamu wa masuala ya uzalishaji, na masuala ya mauzo na masuala ya malipo. Niseme karibuni nyote na karibuni sana, jisikieni mpo St. Gabriel.